Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Risala ya wanawake kwa baba mchungaji wetu. Baba mchungaji, mama mchungaji pamoja na washirika wote, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa baba mchungaji, mama mchungaji na washirika wote kwa ujumla kwa kufanikisha kuunda huduma ya wanawake katika kanisa la PHM Shilo Kigamboni. Huduma hii ya wanawake ilianza rasmi tarehe 15 mwezi wa 8 2019 ikiwa na jumla ya wanawake 100 ambao walijiunga. Katika hao walio hai mpaka mwaka huu ni wanawake 40. Hao ni wale wanaoshiriki kutoa michango mbalimbali na wamefanikisha tukio hili la Tegemeza. Huduma ya wanawake tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kufanya ibada za Ijumaa ambapo tumehudumu kwenye wenyewe bila mchungaji au mzee wa kanisa, na kwenye ibada za na wanawake kuhudhuria ibada za mahudhurio kwa sasa ni mazuri, sio kama ya mwaka jana. Tumefanikiwa kuanza ibada ya mkesha wa wanawake ambao tunaifanya kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 usiku. Mungu atusamee na atusaidie kujirekebisha. Pia tunashukuru sana baba na mama mchungaji kwa kujitoa kwenu na kuwa karibu na sisi kwenye shida na raha. Hivyo tunajisikia amani kuwa na baba na mama kama nyie. Mungu awabariki sana. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa wanawake.
Amen. Makofi, makofi. Shangilia Bwana Yesu makofi anapokabidhi risala. Anapokabidhi risala. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya hili lote lililotokea. Lakini nataka niseme kitu kimoja tu na wababa, kwamba maonyo mengi yamezungumziwa kwa mama kwa sababu ni sikukuu yetu, si ndio eh? Lakini hata baba mna makwazo. Bwana Yesu asifiwe. Na alafu kabisa mbele za Bwana Yesu sisi wote ni mabibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mbele za Bwana Yesu sisi wote ni mabibi harusi. Kwa hiyo wababa pamoja na wamama tuna kazi kubwa ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwanamke tu aombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wababa wakati mwingine mna maneno magumu, pamoja na kwamba ni kichwa, lakini mna uhuru wenu mnautumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kama tunatoka hapa alafu unaenda kumwambia mwanamke umeyasikia. Na wewe ujitambue kwenye nafasi yako. Haleluya. Jitambue mama kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haja ya mioyo yetu kwamba tunataka kila mtu ajijue kwamba yeye kaitwa kama mtumishi kwenye ndoa. Baba ana nafasi yake, mama ana nafasi yake. Leo mafundisho yamelenga kwa wamama tu, lakini na wewe baba ujitambue kwamba una nafasi yako. Sio unatoka hapa ukifika unamwambia mama umeyasikia hayo. Kwa hiyo wewe unakuwa sasa unajinua, una mabawa, unajinua, unamkandamiza mwanamke. Hapana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Labda nataka nizungumze na baba yetu. Baba, tumekuja watoto wako, tumekuja kuitembelea nyumba yako baba. Tunashukuru sana baba kwa malezi. Umetulea katika umoja, umetulea katika upendo. Tunajua kabisa kwamba umetuvumilia kwa mengi sana. Unajua mtoto mara nyingi ni mtukutu, mtoto mara nyingi ni mkosefu. Mtoto kwa baba hakui. Mtoto kwa baba na mama, kwa wazazi, mtoto hakui. Tumekuja kutembelea kwako. Tunashuka mbele zenu wazazi. Tunaomba, tumekuja kukagua kagua nyumbani na kuangalia, tukaona kabisa kwamba kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vimepungua ndani. Kwa hiyo tumeenda tumeokota okota, tumepata ndizi kidogo, tumepata matango, tumepata vijimhogo, tumeleta kwako baba. Tunaomba utupokee. Tunaomba uturidhie baba. Tunaomba baba Mungu aendelee kukutunza. Tunaomba baba Mungu aendelee kukuthibitisha katika haki. Kama neno linalovyosema katika kitabu cha Isaya mlango wa 54:14, nasema na uthibitike katika haki ya Bwana, ukawe mbali na kuonewa siku zote.
Maneno mafupi kwa mama mwenyekiti ni mazuri yaliyojaa hekima na busara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama watoto turudishe kwa baba na sisi tusikie. Au kama kuna mwingine mwenye chochote hajamaliza, hajatoa sadaka yake. Yupo? Nyosha mkono kabla sijarudisha maiki kwa mama. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudisha maiki kwa baba naye aseme jambo juu ya watoto wake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu tulipoitwa hatukujua kwamba huko ndani kuna kutunzwa, maana ilikuwa ni agano langu na Mungu. Kwa hiyo tukajua tu basi sasa Mungu ametuita tutajua huko huko. Kwa hiyo tunapoona mnatutunza, mnatutegemeza, kwa kweli mnatupa ile nguvu ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Sina cha kusema zaidi ya kusema yote mlioyasema, sifa na utukufu tumpe Mungu anayetuwezesha kufanya kazi yake. Lakini nilisema pale mwanzo kwamba kuna wamama wanakuwa na hofu wakigundua ni leo siku yetu ya kutegemeza, sina kitu, basi anabaki nyuma. Niseme tu yani asiogope. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu si wote tumejaliwa kufanya hivi. Kwa hiyo wakati mwingine tuungane tu, yule aliye nacho na asiye nacho. Si hata misafara ya Yesu, si wote waliweza kufanya, lakini wengine walishangilia, wengine walibeba matawi. Kwa hiyo tuungane tu, kazi ya Mungu iende mbele. Mimi nasema Mungu awabariki sana sana, kwa sababu hatukuitiwa hayo, tuliitiwa utumishi. Kwa hiyo haya tumeyakuta ndani ya utumishi. Kwa kweli ninapowaona wamama hivi nasema Mungu asante, kwa sababu umenipa wamama ambao wananijali. Na niseme ukweli, wamama mnanitunza tofauti na kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hizi mna haki ya kujipongeza, mnanitunza sana sana. Hapa nilivyovaa ni mwanamke, kuanzia unafikiri sijui hata bei yake. Niuliza ili bei ya koti ili sijui, ni mwanamke. Shati ni mwanamke, kasoro tai. Suruali ni mwanamke, kasoro kiatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata nyumbani mnanitembelea. Sisi wanaume hatujajaliwa hilo neno. Karibu kwa neno la
Haleluya. Nasema tu asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru sana kanisa. Tunashukuru sana kwa upendo wenu. Tunashukuru kwa yote. Mungu awabariki sana. Naomba kwa sababu na wakanisa mmeshiriki, naomba tuinamishe vichwa tupate kuwabariki. Leo hatutakuwa na yale maombi tuliyozoea mpaka mapepo yalipuka. Hapana. Leo sisi ni mabibi. Tunasema wenye sherehe, tumealikwa kwenye sherehe. Yesu alisema muwezi kufunga mkiwa mmealikwa kwenye harusi. Leo ni sherehe yetu. Vurugu zitaanza Jumanne, Jumatano na mpaka Jumapili ijayo. Kwa hiyo naomba kanisa tuinamishe kichwa tupate kuwaombea. Baba, asante kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Ulipotuita tulijua tumeitwa kwenye kazi yako, lakini Mungu ulituangalia wamama hawa na kanisa lako kwa ujumla, ambao tunaona zawadi, tunaona mtungi wa gesi, tunaona fedha, tunaona mafuta, tunaona vitu vingi watoto wako wamejitoa. Mungu, hivi vitu wametoa kwako. Ni wewe uliyesema leteni chakula nyumbani mwa Bwana ili kiwepo chakula nyumbani mwangu. Watoto wako wameleta chakula na zaidi ya chakula wameleta. Mungu, mwangalie mwenyekiti wa mama na timu yake. Angalia wamama wa kanisa hili, angalia mabinti wa kanisa hili, angalia vijana wa kiume wa kanisa hili, angalia wa baba wa kanisa hili. Wote wameshiriki kutoa katika nyumba yako, nasi tunapokea kwa jina lako Mungu. Wameleta kwako kwa sababu huonekani kwa macho ya nyama, lakini unasema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, na mimi niko katikati yao. Mungu, najua uko hapa sahihi, unaona nyuso za watoto wako wote hao, unaona kila mmoja aliyenyosha mkono kukutolea, unaona mwingine.